Nakumbuka tulikuletea taarifa hapa inayomhusisha mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akimkandia vikali sana John Mrema kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati, na kusema kwamba kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya kwake pamoja na Chadema. Nikinukuu kwanza maneno ya Peter Msigwa, namna ambavyo amekuwa akimtuhumu John Mrema ni pamoja na maneno haya ambayo alikuwa amesema: Mrema, wewe ni mnufaika wa tuhuma zangu kwa Mwamba. Hustahili kujibu hoja zangu kwenye mambo yote ya hovyo ndani ya Chadema. Wewe ni muhusika, iwe kupokea hela au kuvuruga chaguzi, wewe ni namba moja. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akirusha lawama nzito sana kwa John Mrema kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiweza kufanya mambo yake kupitia Chadema, na huenda Mrema alikuwa ni chanzo cha mchungaji Peter Msigwa kuweza kuondoka kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa John Mrema pia ameweza kumjibu mchungaji Peter Msigwa. Yeye amemjibu hivi, na nukuu hapa kile ambacho amemjibu. Anasema, unapanga ujibiwe na nani kwa hoja zipi za sisi? Mwambe mwaka 2019, lete hoja mpya, huna jipya, huna hoja na inaonyesha ulivyo dhaifu. Watu dhaifu hujadili watu badala ya masuala au hoja. Nitaendelea kutembea nawe kila ulau, namna ambavyo umekuwa ukiongea. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyaandika John Mrema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kuna maoni ya walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na wakisema kwamba amekuwa akilaza sana huyu jamaa na amekuwa akiweza kumzungumzia sana. Mwingine anasema Msigwa alikuwa timu Mbowe, leo analialia kuhusu Mbowe, huyu anaweza kuhama hata kabila isiyo ukoo. Mwingine anasema John Mrema, huyu Msigwa wa kujibiwa na wanachama wa Chadema kwa kawaida sana. Nyie viongozi dili na mambo makubwa, huyu Msigwa ni mweupe sana tangu ahamie CCM. Mwingine anasema piga kibaraka huyo, sema wanamtuma naye anakubali kutumika kama shinikizi. Mwingine anasema Msigwa, kuisha habari yako, umeshakufa kisiasa. Mwingine anasema hapana, zikiisha nianze, nitakupa zile nzito nzito. Mwingine akasema kwamba yani cha msingi huyo ameshakuwa kama waimba taarabu tu, hana jipya tena. Mwingine anasema achana naye huyo ndumila kuwili. Mwingine anasema dawa ni kupuuza, ajibiwe na rafiki yake Lissu. Mwingine anasema Msigwa hana hata hadhi ya kujibiwa, analazimishwa ukubwa ambao hana. Mwingine akasema bado wa moto mbona piga picha bado anapumua. Mwingine anasema huyu kapagawa mapepo, amekula pesa za CCM, kabishwa, atachukuliwa bure. Masuala ya kubadili na kujadili ni mengi sana. Uchumi umedorora, huduma za afya hakuna, Masai wanaondolewa kwenye ardhi yao, ufisadi kedekede. Mchungaji Peter Msigwa imebaki historia. Mwingine anasema kwamba hakupaswa kumjibu, ilipaswa sisi ndo tumjibu, hakuwa anajibu hivyo. Mwingine anasema nadhani kumkalia kimya mtu mwenye gubu kuna muumiza zaidi kuliko kumjibu. Approach ya kwanza ya Chadema ilikuwa ni sahihi zaidi, mnampa Msigwa umuhimu usiostahili. Mwingine anasema Msigwa ni Chadema na Chadema ipo ndani yake, kaenda CCM kwa hasira na kukomoa watu wawili. Mtazamo wangu baada ya kusoma sana maandiko yake. Mwingine anasema kwanza tumemheshimu mpaka hapa ambapo amefikia. Mwingine anasema oya Mrema, ni kweli ile namba kwenye join ya pingu ni yako? Walau wanauliza huku kitaa. Mwingine anasema piga kichwa joka hilo, piga likihema tena, jitu limechanganyikiwa kisa mambo ya ajabu. Mwingine anasema Chadema ni kubwa kuliko vile ambavyo inakuwa unazungumza, na unapaswa kuweza kuona ukimya wako hauwezi kuongelewa popote pale. Vitu unavyovikosea ni kutokuweza kuwa mtu ambaye unaitetea haki na kuishia kwa watu wengine. Unasema kwanza wewe kujifananisha na Msigwa ni kumshushia heshima mwenzio. Mchungaji Msigwa ni akili kubwa na mwanasiasa wa mfano, kushinda bunge mara mbili, kawa mjumbe wa kamati kuu. Wewe bila kubebwa huwezi kitu. Kura za maoni ndani ya Chadema unapigwa Kila awamu, hata uongozi wa chama ni teuzi. Mwingine anasema Mheshimiwa John Mrema unabishana na huyo mchungaji Peter Msigwa ni kama amechanganyikiwa, alinilia bei ya nyanya tu. Mwingine anasema Mrema wewe ni binadamu, sasa inakuwaje unabishana bidhaa inayokwisha nunuliwa na CCM? Mwingine anasema kamanda, usihangaike na huyo chawa kama namna ambavyo umekuwa ukizungumza. Mwingine anasema Mrema achana na huyo mtu, usituchoshe, tuna mengi ya kufanya kuliko kumjibu huyo Msigwa. Mwingine anasema naona una wajibu wote wa kwa mpigo, kwa Msigwa unapiga halafu kwa Lissu kama unapiga deni unafinya. Mwingine anasema Msigwa umenunuliwa, unawatumia bwana zake na huko ukimiliki hela haramu za kuhongwa. Mwingine anasema lazima zijibiwe, wewe Mrema unaendelea kukatisha tamaa wanachama huku kitaa ambao wamekuwa wakikupigia na kukupambania kila siku. Mwingine anasema kwamba hicho ambacho unakitafuta basi ndio hicho ambacho unakipata. Kwa nini umeendelea kuweza kuzungumza chama cha Chadema huko mitaani? Mwingine anasema wewe ajenda yako ni moja tu, mbona wewe una tuhuma za kupewa hela kipindi cha jiwe kwa makubaliano kuwa utakuwa mtu wa kuchukua mambo ya Chadema kupeleka kwenye vyama vingine, lakini sisi tumekaa kimya. Mwingine anasema ila mjomba Msigwa, mbona uko hiki kiasi kwa Chadema kimekuwa kikikuathiri? Mwingine anasema badala uanze kujenga hoja kuona Wamasai hawatoki kule, wewe unajenga hoja kuweza kumzungumzia ndugu mchungaji ndugu Mbowe. Mwingine anasema mzee Msigwa, weka dokumenti za ushahidi wa hizo tuhuma mezani, tumechoka sasa kusikia maneno ya kasuku. Unapotuhumu weka ushahidi mezani mzee, wewe vipi, mbona hujielewi? Mwingine anasema kwamba Msigwa umenunuliwa, njaa yako ni kubwa, kama kuna badhirifu CAG angeshaona na kutoa taarifa yako. Achana na maneno na yakanga hayo ambayo umekuwa ukiweza kuwasumbua watu. Mwingine anasema Msigwa, na wewe tulia, fanya kazi ya CCM ulikokimbilia kwa njaa zako. Sasa unataka Chadema kujibu nini au unawadai nini? Labda mzee, ndio maana watu wanalazimika kukuita mchungaji wa ajabu. Mwingine anasema wewe ushapagawa, kuna nahisi unaamka na ulanzi kwanza ndipo uweze kujificha. Mwingine anasema nimeona neno uchaguzi basi najidhihirisha kabisa hukupendekezwa kutochaguliwa na wanachadema wa kanda ya Nyasa. Sasa unatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu. Ulikubali matokeo, onyesha ukomavu wa kisiasa. Ushahama Chadema, pambana kujenga chama ulichopo sasa, maana una uchu wa madaraka. Mwingine anasema si uliondoka Chadema wewe mchungaji gani, una kinyongo na mchawi wa nafsi. Msigwa upo kama mtu wa ajabu. Sie Mwambe alipewa haki hii karatasi, lakini wewe umeleta. Mwingine anasema hongo ina shida zake, hela za CCM itikadi, atarudi kura sadaka. Mchungaji Mongo ni kama shetani aliyemjaribu Yesu. Mwingine anasema kama kuna watu waligharimu na waligharimu taifa katika mustakabali wa mageuzi ya kidemokrasia, kiuchumi na kiukombozi wa kifikra ni hawa wapinzani wanaobadilika badilika. Bora kutokuwa wanasiasa kabisa kuliko kuwa wanasiasa kigeugeu. Hii inaondoa shauku ya mageuzi. Mwingine anasema iga hekima kwa Zito Kabwe, ameondoka Chadema kwa heshima na hajaweza kuzungumzia tena Chadema. Mwingine anasema unahangaika kama mtu ambaye amekuwa akitaka kufa. Mwingine anasema ni vizuri uendelee kujijenga chama chako kipya, sio kuzungumzia ulikotoka, otherwise labda huna hoja za msingi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mwingine anasema punguza jazba, mambo haya hayahitaji hasira, mdogo mdogo utafika. Ukiweka akili yako vizuri kwenye kanisa unaweza toboa kwa haraka kuliko kwenye siasa. Mwingine anasema ukiachwa kubali umeachwa, biashara kuongea na ex wako kila unapopita ni ishara bado unampenda. Mwingine anasema acha hasira, wana mtu akujibu kwa sababu umemtuhumu mwenyewe. Unawezaje kukaa kimya ukiwa mwanasiasa? Uwe na ngozi ngumu, ukiparua na wewe utaparuliwa. Unaanza kuzuia watu wasikujibu, wewe ni nani? Maoni yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.